Kwa moyo wa furaha napenda kukaribisha mpendwa katika Kristo katika kipindi hiki ambacho nakuletea tafakari ya neno la Mungu. Ninakualika uchukue Biblia yako na tufungue Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mwinjili Yohane sura ya 20. Tunasoma kuanzia pale aya 11. Mariamu alikuwa amesimama nje ya kaburi akilia, huku akiwa bado analia, aliinama na kuchungulia kaburini. Akawaona malaika wawili waliovaa mavazi meupe wameketi pale mwili wa Yesu ulipokuwa umelazwa, mmoja kichwani na wa pili miguuni. Hao malaika wakamuuliza, "Mama, kwa nini unalia?" Naye akawaambia, "Wamemwondoa Bwana wangu na wala sijui walikomweka." Baada ya kusema hayo, aligeuka nyuma akamwona Yesu amesimama hapo, lakini asimtambue kuwa ni Yesu. Yesu akamuuliza, "Mama, kwa nini unalia? Unamtafuta nani?" Maria akidhani kwamba huyo ni mtunza bustani akamwambia, "Mheshimiwa, kama ni wewe uliyemwondoa, niambie ulikomweka nami nitamchukua." Yesu akamwambia, "Maria." Naye Maria akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu. Yesu akamwambia, "Usinishike, sijakwenda bado juu kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, nakwenda juu kwa Baba yangu na Baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu. Hivyo Maria Magdalena akaenda akawapasha habari wale wanafunzi kuwa amemwona Bwana na kwamba alikuwa amemwambia hivyo. Mpendwa katika Kristo, ulimwengu wote wa Kristo upo bado katika furaha za Kipasaka kumshangilia Kristo Bwana ambaye aliuawa kwa kusulubiwa msalabani na ameshinda hayo mauti kwa ufufuo wenye utukufu mkuu. Kifo cha Yesu kiliwaacha hoi wafuasi wake kiasi walipoteza matumaini na hata imani yao kwa Yesu iliyumba. Walisahau kabisa jinsi alivyowaambia mapema alipozungumza nao kuhusu mateso ambayo ilikuwa mbele yake. Hawakukumbuka kabisa kwamba aliwaeleza kuwa baada ya kifo chake atafufuka siku ya tatu. Somo tulilosoma tumemsikia Magdalena ambaye alienda kwenye kaburi la Yesu. Tunaweza tukajiuliza alisukumwa na nini hata aende kule kaburini? Kutokana na upendo ambao alikuwa nao kwa Yesu, alilazimika mapema asubuhi siku iliyofuata kwenda kaburini kuzuru, kama ilivyo kawaida kwa ndugu kufanya pale wanapofiwa na mpenzi wao. Lakini tunaamini Magdalena alikumbuka kuwa kaburi la Yesu liliwekwa mlango wa jiwe kubwa ambalo yeye asingeweza kwa nguvu zake kuliondoa ili aweze kuingia kaburini. Mungu bariki, anapofika kaburini anakuta lile jiwe limeondolewa, pako wazi. Lakini baada ya kuchungulia ndani, Yesu hakumuona. Ndipo akaanza kuangua kilio kwa kutojua kilichotokea. Ghafla akatokea malaika ambaye alimtuliza, "Mama, unalilia nini?" Akajibu, "Wamemchukua Bwana wangu na hajui ameweka wapi." Ajabu, huyo malaika hakumjibu swali la Magdalena. Akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, lakini hakumtambua kuwa ni Yesu. Swali lile lile likajirudia, "Mama, unalilia nini?" Na likafuata swali la pili lililosema, "Unamtafuta nani?" Maswali hayo mawili yaliulizwa kwa sauti ambayo ni ngeni kwa Magdalena, ikamshtua akidhani ni sauti ya mtunza bustani. Ndipo akamwambia, "Niambie umemweka wapi ili nikamchukue nikamhifadhi sehemu bora zaidi." Kumbe Yesu mwenyewe anamwita kwa jina lake, Maria. Macho yake yakafumbuka, akatambua kuwa ni Yesu anemtafuta. Akajikuta anatamka Bwana mkubwa au Raboni kwa Kiebrania. Kitendo cha Yesu kumuita jina Maria Kilimwezesha Magdalena kutambua kuwa anayemuita ni Yesu, kwa maana Yesu mwenyewe alishawahi kusema kuwa anawajua walio wake na walio wake wanamjua yeye. Baada ya kufahamiana hivyo, ndipo akamwagiza mama huyo akawajulisha wengine kwamba amefufuka. Agizo hilo leo hii linatuhusu sisi sote tulio mali ya Yesu, tulio wafuasi wake. Tunatakiwa kuutangaza ufufuko wa Yesu na kuushuhudia kwa watu wote ili wapate kumwamini na wakimwamini waupate uzima wa milele. Kifo cha Yesu, mpendwa katika Kristo, kilileta simanzi kubwa kwa wanafunzi wake. Imani yao ilitetereka. Lakini baada ya ushindi wake dhidi ya mauti, wanafunzi walipata ujasiri wa kuutangaza ushindi huo na kuwataka watu wengine wamkubali Yesu. Kati ya wanafunzi wa Yesu ambayo alikuwa hodari katika kuutangaza ushindi wa Yesu ni Mtume Petro. Unaweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume katika sura ile ya pili aya ya 36 hadi 41. Mpendwa katika Kristo, wakati tukiendelea na shamra shamra za sikukuu ya Pasaka, tukumbuke kuwa Pasaka ya Yesu pia ni Pasaka yetu. Pasaka imetuletea kazi ya kushuhudia ufufuko huo kwa maisha yetu ya kila siku. Kama vile Maria Magdalena alivyotumwa akawaambia wanafunzi wengine juu ya ufufuko, nasi tunapaswa kumfuata nyayo zake. Tumsifu Yesu Kristo mfufuka. Tafakari ya neno la Mungu limeletwa kwako na mimi Padri Anthony Chilumba wa Jimbo la Lindi.